Rushwa imetanda mizizi ndani ya Kongo. Shamba la bibi, kila mtu anaingia Kongo anajichotea tu. Wananchi wanaishi maisha magumu hujawahi kuona. Sema hutayaona haya yakionyeshwa kwenye vyombo vya habari, maana umasikini wa Kongo ni politically and economically motivated. Uchumi upo Kinshasa tu peke yake, maeneo mengine ni ushenzi tu unaendelea. Watu zaidi ya milioni 40 wanaishi katika ufukara. Mungu atusaidie. Amkeni ndugu zangu wa Kongo, amkeni kumwenzi Lumumba, amkeni watoto wadogo na wakina mama wanawaangalia. Amkeni Wakongomani kupigania utajiri wenu. Kongo sio masikini, bali wananchi wake ndio masikini. Kongo bado mnayo nafasi. Putin aliwahi kusema Kongo peke yake inatosha kulilisha bara la Ulaya. Unajua Kongo hata internet wanayotumia ni wachache sana. Wengi hawana elimu ya kutosha, wamejazwa hofu, ni waoga. Hawa wanaamini kwamba mzungu ni mungu wao. Wamechinjwa na vita, wamechoka na siasa uchuara, wamechoka na unyonyaji, wamechoka na waasi wa msituni. Hawana matumaini hata na taifa lao. Sehemu inayopitika Kongo ni Kinshasa pekee, huko kwingine ni majanga. Ndiyo taifa linaloongozwa na miundombinu mibovu duniani. Rais wao hana maamuzi. Kongo ni taifa lililofeli. Kongo wana mkosi wa kutokupata kiongozi ambaye anajitambua. Walimpata Lumumba wakamkatakata vipande na kumchoma mshikaki. Wakamkata mwizi Bedu Mobutu Sese Seko akawaletea laana, akafilisi nchi. Wakampata Laurent Kabila wakamchabanga risasi mchana kweupe. Wakampata Joseph Kabila akawaachia majanga japo. Wangempata Magufuli kwa kiasi fulani wangeshukuru Mungu, maana angewafundisha adabu kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya mfalme na rais. Wallahi vile Tanzania tuna mfalme, sio rais, maana marais
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.